Hem, toka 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 toka. Huna maana pesa mbili, nakudai kodi yangu miezi 6 umeshindwa kunilipa. Tena usirudi, utafuta mpangaji mwingine, nisikuone tena hapa.
Yaani kama ungelifata ushauri wangu tokea zamani wa kujiunga katika mtandao ule wa LBL na kupata fedha, wala singekukuta aibu hiyo. Lakini bado hujachelewa. Sawa? Haujachelewa. Bado LBL ipo na inafanya kazi. Kwa hiyo cha kufanya wewe sasa hivi nipe pesa nikuunge.
Sasa kaka yangu, kama mimi hiyo pesa ningekuwa nayo, yani mimi ningedhalilishwa kama hivi na mizigo kama hivi na tupiwa mizigo yangu, ningekuwa nayo ninge.
Mimi nitakukopesha. Alafu nitakuunga. Lakini ile simu yako unayo? Unayo? Basi mimi. Oho. Vipi?
Alhamdulillah bwana.
Naona mambo mazuri.
Bwana, mambo yako safi sana. Yani nimesema kwa nini nilikuwa nachelewa. LBL ndiyo mpango mzima. Yani namshukuru Mungu mpaka sasa hivi na mimi ni biashara yangu mwenyewe, si kwa maana nimeajiliwa. Tena nawaambia wale wote waliochelewa basi wafanye haraka sana kujiunga na LBL.
Kujiunga na LBL. B. Hiyo ndo LBL. Hongera sana bana.
Asante sana.
LBL haimtupi mtu.
Ni kweli kabisa. Wenyewe wanasema vijana wa leo ndio habari ya mjini.